Twende. Majina
Kwa majina naitwa Mheshimiwa David Barasa, nawakilisha watu wa Kimilili, na mimi nimeshangaa sana baada ya rais wetu wa Kenya akasema kwa sababu MPs huwa wanapewa car grant ya 7 million, pia sisi tupewe 2 million kama MCAs. Na hizi pesa si ati tunakopa, hizi pesa huwa tuna save, wanatukata kwa mshahara. Lakini nimeshangaa jana wakati tumekuwa kwa meeting, kumbe wenzetu wao wanaenda wanachukua signatories, wanawaonga na wanaenda bank wanachukua pesa. Tuli expect more than 200 million kwa akaunti yetu kama savings ya MCAs wa Bungoma. Nashtuka sana, pesa yenye iko kwa account ni 58 million. Nimeshtuka, na ukiwauliza pesa ilienda aje, ukiuliza committee ya loans wanasema hata hawajui hiyo pesa venye ilikuwa inatoka. Na signatory wa hiyo pesa ni CEO wa kwanza ni Mosongo. Mimi nauliza swali, yaani hao watu in short walikuwa wanatumia pesa yetu kufanya biashara, na Mheshimiwa President venye aliannounce ya kwamba hiyo pesa irudi kwa MCAs isikuwe loan ikuwe grant, ndio sasa hao watu wanaanza kuchanga pesa warudishe kwa account. So unfortunately sisi kama legislators, sisi ndio tunatengeneza sheria na sisi ndio tunavunja sheria. Mimi nataka wale watu wenye wako concerned wachukuliwa hatua kubwa sana. Hata venye niko hapa, niko police station, nimekuja kuripoti as a complainant, na hao watu, kitu ya ajabu, mimi wananiona mimi kama mnyonge, yaani sina usemi yoyote. Na mimi wacha niwaambie, sipendi uongo ndogo ndogo, napenda uongo ile unaweza udanganya mtu na hana evidence. Niko na evidence my friend. Wale mmekula hiyo pesa na wale mnafanyanga hiyo pesa biashara, niko tayari kuenda kotini na kusimama, na najua hii kesi nitashinda. God bless you.
So mheshimiwa, katika hii mambo ya pesa ya grant inakuwa kwa mikono ya nani?
Mikono inakuwa kwa mikono ya CEO. CEO huyo ndio service board. Kwa sababu CEO ni clerk wa county assembly. Hiyo ni signatory. Alafu mwingine kuna kitu inaitwa public, mtu mmoja anawakilisha public kwa county assembly. Anaitwa Rael. So watu watatu ndio wanasign hiyo nini hiyo, those are the signatories wa hiyo nini, yeah.
Yeah, okay. Na unaweza tuonyesha OB number ile unasema kuwa ushachukua?
Nimeandika OB number ndio hii. Nimereport na naandika statement saa hii. Nataka hao watu wasamoniwe saa hii, wakuje police station waandike statement, kesho tupatane kotini. Na mimi niko tayari, mimi sitakufa kwa sababu ya mzigo ya mtu. Watu kama wameiba wameiba na wawekwe ndani, wacha tukutane mbele. See.
Na maneno ya committees iko namna gani?
Hiyo mambo ya committees wamenitoa kwa committee kwa sababu unajua kuna supremacy kwa county assembly ya Bungoma, ukitaka ujue iko na ujinga na ujinga wa hali ya juu. Committees wanakutoa kwa sababu either una associate yourself with Wangamati au una associate na Wetangula. Hawakutoi ati kwa sababu umekosa makosa yoyote. Hakuna. Ni ile tu wanauliza wewe ni wa Wangamati au ni wa Weta. Ukisema wewe ni wa Weta wanakuongeza committees. Wewe kama ni Wangamati unarushwa nje. Na nataka niwaambie mimi nimechaguliwa mara ngapi ya pili. The first assembly was the best. Hii imepata maquacks. Hii mimi nakwambia there are some quacks. Some they are very sober. But wengine wako hapo kama mapuppets. And I can tell you without contraction of any favor. Kuna watu wengine si watu wazuri kabisa, completely. Na hii mimi nakwambia nimejitoa. Nitaenda kotini na tusimame na wale watu wamesanya pesa kwa niaba ya wenzangu, kwa sababu kuna wenzangu wengine wananyamaza, wanashtuka. Wanasema kama mimi nilikuwa na my wife alikuwa mgonjwa. Nikauliza hii loan wanaweza nikopesha shilingi 200. Wakasema sisi sasa hatukopeshi. Okay, mimi naweza kubali. Kuna wakati walinikopesha 200 na ilikuwa recovered 200,000. Na mimi ni so far sasa nimelipa more than 3 million kwa hiyo loan. Hiyo loan yenye watu wanapewa nimelipa so far nimelipa more than 3 million. So what was 200,000 to give me and I returned it back. Saa hii mimi nakuja naambiwa kuna out of 200 million only 58 million is on the account. It's very wrong. Na wakati unaambia watu tafadhali tukae chini tuongee, kuna wale wanajiona they are superior than others. Wanaona Barasa tuongee naye nini? Na mumeiba. It's very wrong.
Okay.
Yeah.
So vile sasa hivi vile umeandikisha OB, umetag watu wangapi ambao unataka wawe investigated?
Just go ahead. Okay, sorry. Ni watu wangapi wale ambao umetag wa
Those signatories wale wana, kwa sababu kulingana na chairman wa loans board, yeye amesema wakati walikuwa wanatoa hiyo pesa, yeye hawajai mwambia ati COVID-19, hiyo COVID-19 venye ilikuwa, ati yeye alikuwa nyumbani, wako wanawaita kama committee. So mimi nataka nijue walikuwa wanatoa pesa under whose instructions, because kulingana na sheria inasema ni loans board lazima ikae chini kama mtu ako na loan yoyote anataka kukopa, hao ndio wanakaa wasaini, waandike minute na iende kwa bank from somebody to be loaned.
Mheshimiwa, kwa hivyo unaambia Ikuweikuwe viewers ya kwamba pesa ilitumiwa kwa COVID.
Yes.
Hivyo ndio mumeambiwa?
Nasema ya kwamba wakati ya COVID-19 hatukuwa tunakutana tukikaa mikutano.
Okay.
Ilikuwa online.
Yes.
Sasa hiyo wakati ya online mtu anaweza sema tuko kwa meeting nini nini, at the end of the day wanaenda wanafanya vitu kivyao. So walitake hiyo advantage maybe kutumia hiyo pesa bila chairman wa loans kujua, ambaye ni Mheshimiwa Barasa Mukhongo.
Ambaye ni nani?
Mimi ile kitu nataka signatories watatu wakuje waandike statement, because mimi naandika statement na niambie hao watu swali ni moja, ni nani alitoa pesa under whose instruction? Those three signatories.
Yes.
Yeah.
Okay, sawa. Mnaona mheshimiwa leo amechapa kweli kweli. Eh? Hii mpaka niwaonyeshe. Mnaona mheshimiwa Juakali, hiyo ni concern ambaye ametoa, na kama kawaida nilikuwa nimewambia nitawaletea Silk, lakini sijamanage kufika huko, but I'm heading there. So this is a volatile story. Hii ni high voltage. I know that inaenda kushika waliokuwemo na wasiokuwemo. So Ikuweikuwe will be following it up. So for now mtaniallow nipige malaplap huku ndani, nataka kurudi mahali nimekuwa nimalizie ile kazi. So yeah, let's see how this grant issue goes around. Naona mheshimiwa anaingia hapa kwa DCI. So wale ambao wamehusika mujipange. Nimeona Wakajuanes, nimeona Evelyn, nimeona George Msiko, Edwin Ngome, Ben Wambani, Bishop Justus. Bishop, audio zako ni tamu sana, nazifuatilia kwa wingi. Kuna Manu, kuna Colin Simiyu, Engineer Malaba Kea, Nedi na kuona Mulamwah, Gilbert Simiyu na kucheki, Baraza Esther, Mheshimiwa John Weyusia nakubone mwesh, and Rachel Muhongo. So guys, see you. Wacha nikimbie hiyo place ingine sasa tu niwaletee hiyo ingine, sawa? See you in a bit nikiwa Club Silk.